Siku mingi bana, huyo mori wangu Maestro G. Tujaonana bana, nafaa nimpigie. Maestro, kwa area gani?
Niko na huku down kwa shamba.
Bro, acha nikam. Sawa.
Fiti.
Sawa.
Kana kam chakafike.
Ring around the rosy, pocket full of posy. Ashes, ashes, we all fall down.
Bro man, nimesikia sauti za ajabu huku zinaniita bana, na maeko mingi.
Ati makelele bana. Ai, msitu ni mainzi pekee uishi bana. Ai, sidhani ama uko na mapresha zako bro. Ama kuna kitu umekula.
Kam nikupeleke, kam ni twende, twende, twende.
Eh, twende twende twende.
Bro, umepotelea wapi bana? Aya, umepotelea wapi bro? Bro, uko wapi? Uko wapi bro? Aya.
Ulijileta mwenyewe kwa madhabahu yangu. Wewe ni sadaka.
Bro, tumekuwa mabeshte, nini unataka kunifanyia? Ni nini bana?
Kijana, unafanya nini? Achana na kijana. Hauna mamlaka leo. Wewe mchawi mkubwa wewe. Haumguzi leo, sawa? Leo unakufa, leo unakuua na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Pastor, umetoka pande gani bana? Umenisaidia sana.
Mimi hufika wakati giza linazidi. Alafu sio marafiki wote wa kuaminika. Angalia moyo sio uso. Sawa kijana? Na kutoka leo uokoke. Nataka ukuwe mkuaji wangu, sawa?
Sawa.
Nataka uokoke.
Sawa.
Yesu
Mwokozi wa maisha yangu.
ni Mwokozi.
Maisha yangu.
Umeona chenye imefanya nini? Kimefanyika hapa, sawa? Kutoka leo Yesu akuwe mwokozi wako.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Giza limeinuka, alafu koro siwezi taka apatwe na huyo mzimu. Sasa acha nikae chini mahali, nitafute mahali chini hapa hivi, nikae chini nimnenee Mungu anipe ufunuo, anionyeshe kwenye koro ako.
Juu lazima nitamuokoa. Huyo kijana ni kijana yangu. Sasa nitakaa wapi?
Ulitoa damu yako, lakini alikusaliti. Unakumbuka?
Alisahau nilimwaga damu kwa ajili yake. Mimi sikusahau. Sikusahau. Analipia kwa hofu sasa. Yeye ndiye kisasi changu. Huu ndiyo mwanzo tu. Roho za zamani hazijaanza kuzungumza, bado hazijaanza.
Bro, nisamee bana, haikuwa kutaka kwangu bana. Ni nini bana? Si unisamee bana, hii kisasi iishe bana. Ni nini? Nisamee tu.
Nimekupata wewe msaliti mkubwa. Sasa unalipia kwa hofu tena kwa roho yako.
Wewe unafanya nini? Kijana, kijana, amka, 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 amka.
Mchawi, mchawi.
Kijana yangu, mtumishi wangu. Unasikiaje saa hii?
Yuko sawa.
Mbona? Hii vita ni kubwa sana. Alafu kuna mambo mingi sana ambayo hujui, na ingine hadi iko ndani yako.
Ndani yangu?
Haleluya, ndani yako.
Ndani yangu kuna nini tena pasta?
Nataka unitafute kwa wakati wako, nitakuelezea kila kitu kukuhusu, kuhusu huu msimu.
Sawa. Naomba unisaidie sana.
Mimi nimetumwa na Mungu, nitakusaidia Kwa uwezo wangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Ni Bwana siku zote.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu. Tutembee hivi tukiongea, tukijuana zaidi, si ndio?
Twende bana. Bana, twende.
Nikuelezea kidogo kidogo tu, si ndio?
Bana.
Kolo.
Ndio mchungaji.
Usiforce. Uchukue muda, sawa?
Ndio.
Mungu mali yako anaona machozi yako na atakupanguza.
Mchungaji. Ndio mchungaji. Mchungaji, mimi nilikuwa karibu kufa. Sijawahi hisi baridi ya roho kama ile. Nilikuwa nimetulia tu kwa nyumba, ghafla nikapatwa na usingizi pasta. Kuamka nilijipata mahali kwingine tofauti, giza tupu. Hapo pia nikaanza kusikia sauti za hofu za maestro.
Nikwambie nini kijana wangu? Nilisikia roho yako ikilia maombi kimoyo moyo, yani pole pole. Unasikia? Alafu Mungu akaniongoza katika maono. Hebu endelea na story yako nisikize.
Najua huyo kijana aliniambia aje ati nitamlipa kwa kumpenda msichana wake, yani mpenzi wake.
Alikwambia aje? Mpenzi wake?
Ila hii kitu bado sijaelewa pasta, alijaribu kumaanisha nini?
Singeweza kufikiri kwamba mchungaji angeweza kunizuia. Nimeishi na hizi nguvu kwa miaka mingi, ila kwa huu muda ameamua kuzikatiza.
Maestro, mwana wa hasira, mbona unaingia mahali pa agano la mwisho?
Nimevumilia vya kutosha. Mchungaji anatumia nuru ya mbinguni, na mimi nataka kitu ya juu zaidi, nguvu ya mwisho.
Hata baada ya miaka kupita, maestro amezidi kuniambia roho yangu ni ya kwake.
Sikiza, unajua nini? Watu wengi sana waachilia chuki kwa Mungu wao. Jack sasa amepotea. Maestro sasa amepotea. Lakini Mungu aliye juu, Mungu aliye juu, achili nini? Achili wake. Unasikia?
Kwa kweli mchungaji, kijana amekuwa akinizungusha kwa maneno ya hofu, amenitia hofu. Ila wakati ulitokea nilihisi yani mabadiliko, mwanga yani ukaonekana, mambo hisia hadi zimebadilika mchungaji. Sasa najihisi mwenye amani.
Mwenye amani. Kitu ningependa ujue ni ati sio mimi unapaswa kushukuru. Unasikia? Sio mimi ambaye nilikuokoa. Ni aliye ndani, Mungu aliye juu, aliye ndani yangu ni alikuokoa. Unasikia?
Nasikia. Mchungaji, nimeamua nimpate huyu Mungu, na sio kwa sababu ati ameniokoa, ila nimejua bila huyu Mungu mimi si kitu.
Niambie. Mungu utampata. Haleluya.
Tolewa kwa mtu aliye tayari kutoa kitu chochote.
Nitatoa damu. Hata kumbukumbu, ili mradi tu nimmalize mchungaji. Borake tu nimrudishe Kolo kwenye upande wa kwangu.
Kwa agano hili utakuwa mganga mkubwa, utakuwa kivuli, lakini ukiguza nuru mwili wako utayeyuka, utayeyuka.
Nuru haitakuwa tena. Hapana, haitakuwa baada ya mimi kumaliza.
Kolo, nikwambie kitu.
Ndio.
Mahali nilikuokoa kuna kitu nilikwambia, si ndio? Nilikwambia kwamba nitamwambia mambo mengi sana, si ndio? Unakumbuka, si ndio? Alafu kuna kitu ningetaka ujue. Uliokolewa kwa neema. Unasikia? Kolo. Lakini vita za kiroho zinahitaji ufahamu, unasikia?
Ndio.
Na huwezi kuwa shujaa kama hujui kupigana. Unasikia? So lazima ujifunze maombi, vita, silaha zote lazima ujifunze, sawa? Unasikia Kolo?
Ndio.
Nilikuwa kama wewe miaka iliyopita, nikikimbia giza, nikilia kwa hofu, lakini sasa naona kabla haijatokea. Maono yanakuja kwa maombi. Tajifunza pia.
Unasikia? So maombi lazima ujifunze na ujue Mungu. Unasikia Kolo?
Ndio. Niko tayari, sitaki kukimbia tena. Nataka nijue jinsi ya kusimama na kushinda.
Nimekusikia kijana yangu. Sasa nataka tuanze maombi, sawa?
Ndio.
Nipeni Biblia kiasi. Sema Mungu Baba.
Mungu Baba.
Wakati unaposema neno la Mungu, unafungua mlango wa mbinguni.
Umesikia?
Hiyo nimesikia. Sijui niseme nini Yvonne. Maombi yako yameniguza. Yaani umesema tu maneno yenye moyo wangu umekuwa ukitamani niyaseme kwa miaka mingi.
Pia mimi niliwahi kuwa kwa situation kama hiyo, lakini sasa najifunza kutambua sauti ya Mungu.
Ila pole kwa kukuuliza hii. Lakini uliweza aje kupona kutoka kwa yale yote maestro alikufanyia?
Imagine ilibidi nimsamehe, si kwa sababu anastahili, bali nilihitaji kupona, na pia mchungaji alinisaidia sana.
Kama hujaambiwa na yeyote leo, wewe ni jasiri. Si kwa sababu uko na hofu, ila ni kwa sababu unakabiliana haya yote kwa imani.
Asante sana Kolo, naona pia wewe umeanza kuangaza.
Roho yako inachipua nuru, usirudi nyuma kamwe.
Nimekusikia Yvonne. Sitwende hivi tukiongea kidogo, naona utanisaidia.
Anakaa mwenye kuchanganyikiwa huyu. Acha nijaribu nguvu za mkuu.